Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, ametuhifadhi tulipoachana last Sunday na tumepatikana hapa. Bwana asifiwe. Kwa wageni wote mmekaribishwa. Mimi hapa ni Pastor Karen. Our topic today is restoration. Bwana asifiwe. Restoration. Restoration ni urejesho kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Restoration ni urejesho kwa Kiswahili. What is to restore? To restore is to give up, to give back what has been taken from you or what has been steal from you. Bwana asifiwe. The topic today is restoration. In the book of Joel 2, Joel 2, verse 25. Someone to take us through.
Kitabu ni ya Yoeli 2 tanzia 5, sio? Verse 25, thank you. Maandiko inasema ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoziliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
In Kiswahili, I will pay you for the year the locust has eaten, the great locust and the young locust, the other locust and the locust swarm, my great army that I sent among you. This verse is trying to illustrate that. It means that God can still restore.
Hallelujah.
Your wasted year, He can still restore.
Amen.
Your damaged relationship, God can still restore.
Amen.
Bwana asifiwe. Your lost joy, the Lord can still restore. Bwana asifiwe.
Amen.
And how can He restore it back? Through self-evaluation.
Yes.
Through self-evaluation. Ni wewe ukae chini na nafsi yako ukajichambue, ni wapi nilipopoteza? What have I lost? Where do I need restoration? Ni wapi nataka urejesho? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati utakaa chini na ujiite mkutano, then God is going to restore you. Bwana asifiwe.
Amen.
Number two, God can restore you through repentance. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Toba.
Toba. Bwana atakurejesha. Yes, ulipoteza. Yes, unapitia. Bwana atakurejesha wakati utaenda kwa toba. Bwana asifiwe.
Amen.
Toba ni msamaha.
Kuomba msamaha.
Kuomba msamaha, kutubu dhambi.
Kutubu dhambi.
Unataka urejesho, uko tayari kutoba. Bwana asifiwe. Uko tayari kutubu. You want restoration. Are you willing to repent? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are you willing to repent? Hebrews 12 verse 1 and 2. God can restore you through repentance. Hebrews chapter 12 verse 1 to 2. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinder and the sin that so easy and entangle, and let us run with perseverance the race marked out for us. Bwana asifiwe. Repent your sin for your restoration to come. Bwana asifiwe. Psalms 100, 110. Still under repentance, ways in which God restores us. Number 1, self-evolution. Number 2, repentance. Psalms 110.
Yes.
The whole verse.
Aha. Zaburi 110. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, haketi mkono wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako.
Kwa uzuri wa utakatifu. Aha, tokea tumbo la asubuhi. Unao umande na wa ujana wako. Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele. Kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana yu mkono wako wa kuume. Atasema wafalme siku ya ghadhabu yake. Atahukumu kati ya mataifa, ataijaza nchi mizoga. Ataseta kichwa katika nchi nyingi. Atakunywa maji ya mto njiani. Kwa hiyo atakiinua kichwa chake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you ready to repent your sin for your restoration to come to pass? Number 3 ways in which God restores: warfare. Be ready to fight for your restoration. God restores through warfare. Bwana asifiwe.
Amen.
Are you ready to fight for that marriage? Are you ready to fight for that job? Are you ready to fight for that promotion? Bwana asifiwe.
Amen.
How do we fight? Through prayer. Through prayer. In the book of Luke, chapter 5, verse 16, God restores through fight. And our fight here is prayer. We fight with prayer.
Luka 5:16. Nitasoma kwa imani. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba.
Bwana asifiwe. Alienda pasipokuwa na watu, wakaomba, akaomba. How many times do we pray? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati kitu imetuponyoka, tunakimbia pale kwa kona kulia. Hatukimbii pale kwa Mungu magotini petu tuombe. Bwana asifiwe. Nimepoteza kazi, nitaenda nilie. Nitaenda nisemeshane na jirani na rafiki. Lakini unasahau ya kwamba kuna Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Muweza yote. Unataka urejesho, chukua silaha. Silaha ya vita na ni maombi.
Amen.
Sijajua ni nini umepoteza, lakini nakuomba uchukue silaha. Kuwa tayari kwa vita, vita ya maombi. Bwana asifiwe. In the book of Job 3, Job 30 verse 3, God restores through war. God restores through war and fight. Job 30 verse 3.
Ayubu 30:3. Wamekonda kwa uhitaji na njaa, huguguna nchi kavu, penye giza la ukiwa na uharibifu.
Asifiwe. The story of Job. Wakati Job alikuwa amepoteza mali, amepoteza familia, amepoteza afya, akapoteza kila kitu, mpaka marafiki. Marafiki wakakuja kumshauri. Lakini licha ya hayo yote, alienda kwa Mungu, akawaombea, akamwambia Bwana, watazame, hawajui kile ambacho wanasema, sababu walikuwa wanalaumu Job akisema ni pengine alikosea, ndio maana akakuja akapitia mapito. Bwana asifiwe. Wakati mwingine utapitia kwa sababu ya kupoteza, utakuja upoteze kazi, hapo ndio utapata watu wanakuja, afadhali amepoteza hiyo kazi. Unajua alikuwa anaingia kazi saa ngapi? Saa 3. Licha ya kwamba wajui shift yako inafaa kuanza hiyo saa 3.
Utapoteza ndoa ndio utajua marafiki. Amepoteza ndoa. Unajua huyo mume hata hakuwa anampikia. Alikuwa anajipikia mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Poteza ndoa usikie. Amepoteza ndoa. Amepoteza ndiye atembee tembee huku na huku, south west east. Ayubu marafiki wake hawakujua hii mapito anapitia ni Mungu anamjaribu. Bwana asifiwe. Kuna wakati utapoteza kitu, usione ni kama mwisho wa dunia. Ni majaribu ya Mungu. Ni wewe upigane vita, na vita ni maombi. Jinsi Job alipigana vita, alipigana vita na maombi. Bwana asifiwe. Poteza ndio usikie. Poteza ndio usikie. Ni maombi. Job alipoteza mpaka afya. Hakukaa na Mungu, alipigana vita na maombi. Be ready to fight. Be ready to fight for that things that have been taken away from you. Are we ready to fight? Are we ready to fight? Or tuko tayari tuhurumiwe? Umepoteza ndoa, unataka uhurumiwe. And you don't want to fight. Umepoteza kazi, unataka uhurumiwe. Bwana asifiwe. You don't want to fight.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mordecai had to fight pale kwa gate. Bwana asifiwe. And as we are not ready to fight. Esther, she had to fight. Alikuwa apigane vita ndio mposa watu wake wakaponyoka. Na sisi hatuko tayari kupigana vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. After prayer for friend, God restore Job.
Amen.
In whatever you are going through, in whatever you are lost, take a war. Bwana asifiwe. Take a weapon of war. This is your time. Bwana asifiwe. In the book of John 10:10, John 10:10, in the book of John 10:10, the thief come only to steal and to kill and to destroy. I have come that you may have life and have it fully. He has come to restore you. The same God, the same Lord who opened the womb of Sarah, he restored her dignity. It's the same God can open way for you. Bwana asifiwe. The same God who parted the Red Sea for the Israelites to go through is the same God. He can part whatever you are going through and you are going to be restored back. Bwana asifiwe. The same God who opened the prison for Peter. He brought freedom for Peter. Bwana asifiwe.
Amen.
He restored Peter's freedom. Remember, there in prison, it is full of darkness, no freedom. But he opened that prison and brought back freedom for Peter. It's the same God. It's the same God. He can bring freedom to your life. It can bring freedom to your family. It's the same God. The same God who expanded the territory for Jabez. Jabez was in a cocoon. Her hope has been stolen. He didn't have any hope, no future.
Mention pain. You see, he restored Jabez and he gave him hope. It's the same God. He can restore you. He can give your hope back. Huenda imani yako imeenda. Kuna kitu umetegemea, kuna kitu umengojea, kuna kitu umetarajia, even mpaka the hope has gone. But it's the same God who expanded territory of Jabez and restore his hope back.
Hallelujah. Amen.
It's the same God we pray today.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The God who restore back. The story of Lazarus. They are dead 3 days. A life was restored. The same, same God we pray today, who raised Lazarus, can restore your marriage, can restore your life.
Hallelujah. Amen. Amen.
He restored Lazarus' life from dead to living. He can only restore you if you are ready to fight through prayer. He can only restore you if you are ready to repent. Do we want our restoration? Be ready to repent. Be ready to repent. Be ready to fight through prayer. The same, same God who made the sun stand still for Joshua, he can do it to you if you trust in him. It's the same God we pray today. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. He made the sun stand still for Joshua. Hakusimamisha jua peke yake, hata akamsaidia kwenye vita. Bwana asifiwe. Huenda kuna vita unapigana kwa sababu ya kitu ilichukuliwa kwako. Huenda ni vita ya kiafya. Hospitali zote umekanyaga, madawa zote umekunywa. Wengi wetu tunapiga vita ya ulcers. He can make it stand still if you only pray and repent. That sickness you are fighting, you want your life to be restored back. You want your health to be restored back. Be ready to fight through prayer. Be ready to repent. Bwana asifiwe. The same God who put the son to Anna's arm, akaweka mwana kwenye mkono wa Anna. Anna had went through a lot. Bwana asifiwe. Alikuwa amepoteza dignity. Bwana asifiwe. Alikuwa amepitia rejection. Lakini God restore her back. It's the same God we pray today. It's the same God we pray today. He can restore our dignity. Some of us, we have lost our dignity because of poverty, because of lack of job, because of challenges we are going through. But God can restore our dignity the way he did to Sarah when he put a child into her arm. But only if we repent and pray.
Hallelujah.
Are we willing to repent? Are we willing to repent? Are we willing to repent? We want restoration. But can we repent? Can we fight? Can you fight over that marriage? Can you fight Be restored back. Are we ready to pray? Or we are ready to go for shortcuts? We are ready for shortcuts. Some of us, our finances has been stolen. Unapata pesa na ikusaidii. Bwana asifiwe. Wakati pesa inaingia, madeni iko juu kuliko pesa. Our finances has been stolen. To a point tunatembea na madeni. To a point tumebandikwa majina. To a point we have lost our dignity. Sababu wakati utakuwa na deni yangu, hatutaonana hivi na hivi. Tutaonana kama maadui. Are we ready to fight for our finances to be restored? Wakati unapata pesa, ni nini unafanya ya kwanza? Bwana asifiwe. Maombi. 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 May God restore our pain. Some of us, we are going through pain. Sababu tulikwazwa na watu. Bwana asifiwe. Sababu tulifeli. Sababu tulikuwa disappointed. Tunapitia machungu. And we want our joy to be restored back. How can this joy be restored back? Through prayer and repentance. Bwana asifiwe. Si wakati wa kulia tena kwa yale ambayo unapitia, kwa yale ahadi ulikosa kutimiza. Si wakati wa kulia, ni wakati wa kuomba toba mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Restoration. Our God is God of restoration. It doesn't matter what you lost. It doesn't matter what was taken away from you. Is ready to restore you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let us just go before the Lord. As I hand over microphone to Pastor Daniel, just go before the Lord. Ask him to restore you. Wengi wetu tunapitia, na si kana kwamba tunafaa kupitia hayo mapito. Tunapitia hayo mapito kwa sababu kuna vitu viliponywa kutoka kwetu. Kuna vitu tulinyang'anywa, ndiposa tunapitia mapito. Kuna mabaya tulitendewa, ndiposa tunapitia mapito. Lakini adhuhuri ya leo, na Bwana akatupa urejesho. Na Bwana akatupa urejesho. Na Bwana akatupa urejesho. Bwana akatupa urejesho. Na Bwana akarejesha ndoa zetu. Akarejesha amani kwenye ndoa zetu. Na Bwana akarejesha amani nchi yetu. You are the God of restoration. You restored the dignity of Esther, an orphan coming a queen.
Asante Bwana. Thank you, Jesus. Asante Mungu. Thank you. Asante kwa yale umeyafanya Mungu. Tunashukuru kwa sababu ya urejesho Mungu. Baba, umerejesha maisha yetu wengine. Hatukuwa tunafaa Bwana, lakini Mungu umeleta urejesho katika maisha. Thank you, thank you. Asante Bwana. Umetenda makuu Jehova Jireh. Tumepitia kipindi kigumu katika maisha, lakini Mungu, ni ukweli kwamba yote ambayo tumeyapitia Mungu, tumeona mkono wako.
Shukuru kwa sababu ya baba wetu wa kiroho Mungu, kwa moyo wake mkunjufu Mungu ametulea wengine, hatukuwa wa ukoo, hatukuwa marafiki, lakini kuna kile Mungu aliona ndani yetu, akamtumia kama chombo ili Mungu kutuinua. Tujiuliza maswali mengi Bwana, kama sio yeye uliyemtumia wakati kama huu tungekuwa wapi? Asante kwa wale Mungu amekubali wewe. Asante kwa wale ambao wanatumika ndani ya madhabahu Bwana na wanajua maana ya kutumika. Mungu, kulingana na mnenaji wa asubuhi ulisema kwamba tuwaheshimu wazazi wetu, tuwaukubali ili urejesho ambao Pastor Karen amesema uweze kuonekana. Tusiponyenyekea, tusipovunjika ndani ya Kristo, urejesho huwezi fanyika. Tusipoheshimu wazazi wetu ambao wametulea na wale wametuzaa, iende ikawa tutafika mahali ambapo tunataka. Tunaweza kuwa ndani ya kanisa, tunaweza kuwa tunatumika, lakini bila heshima kwa wazazi, lakini bila heshima wale ambao wanatuinua, hakuna mahali tunaenda. Tunaweza kosa baraka, tunaweza kosa urejesho. Asante Mungu, asante Bwana kwa yote ambao umeyatenda. Tunasema ni asante. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.